Kwa jina naitwa Hassan Masala, ni mkuu wa wilaya ya Ilemela na niko katika soko hili kuu la kimataifa la Mwaloni Kirumba, kama ambavyo leo tumeshuhudia zoezi la utayari ambalo limeendeshwa na jeshi letu la zimamoto, ambalo lengo lake kubwa ilikuwa ni kuona namna gani ambavyo wananchi wanaozunguka maeneo haya wanavyoweza kuwa tayari kukabiliana na majanga yoyote yanayoweza kujitokeza katika ziwa letu Victoria. Na haya ni mazoezi ya kawaida tu ambayo mara nyingi yamekuwa yanafanyika ili kuwaweka watu tayari wakati wowote ule. Ziwa letu limekuwa na shughuli nyingi za kiuchumi ambazo zinafanyika. Kuna watu wengi ambao wanahudumiwa na ziwa hili. Tuna vyombo vingi ambavyo vinatumia nishati, lakini pia wakati mwingine kumekuwa na vitu hatarishi ambavyo vimekuwa vinajitokeza. Kwa hiyo ni muhimu kuwaandaa watu wetu katika kujiokoa, lakini pia hata kuokoa wale watumiaji wa ziwa na hata watumiaji wengine ambao wanazunguka katika maeneo haya. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwapongeza wananchi wote kwa namna ambavyo kwanza wameitikia na namna ambavyo wameshiriki, kuona namna ambavyo wanaelewa ni kitu gani wanapaswa kufanya. Lakini la pili, nitumie nafasi hii kumshukuru kamanda wetu wa jeshi la kikosi cha zimamoto mkoa akiongozana na viongozi wengine kutoka jeshi letu kwa namna ambavyo wameliplani zoezi hili na namna walivyolitekeleza, lakini na namna ambavyo wameonyesha umahiri mkubwa katika matumizi ya vifaa vya kisasa katika uokoaji. Kwa hiyo wito wangu, tuendelee tu kuwasisitiza wananchi wawe tayari na wakati wote wanapaswa kutambua lolote linaweza kutokea.
Ukerewe tuna visiwa 38 najua, Sengerema tunavyo 28, hapa tunavyo vitatu na Ilemela na mpaka Magu pia tunacho kisiwa kimoja. Hivi visiwa vyote viko chini ya uangalizi wangu. Na kule sasa hivi tunachokifanya ni kuwafundisha wavuvi wa kawaida kufanya uokoaji wao binafsi, lakini vile vile kujua moto gani unaanzishwaje na unapaswa kuzimwa kwa nini, kwa sababu mafuta yakiwaka kwenye maji hauwezi ukayazima, yanawaka juu, si ndio? Nyie mnaotumia vyombo mnajua yanawaka juu ya maji, au sio? Mafuta ni mepesi kuliko maji, kwa hiyo yanakaa juu. Kwa hiyo namna ya kuzima lazima tutoe elimu hiyo, na tunaendelea kutoa kwenye kisiwa kimoja baada ya kingine. Hivi nazungumza na nyinyi, nimefanya utoaji wa elimu kwenye visiwa vyote 26 vya Kagera, na hapa nilikuwa nimeanza Sengerema na baadhi ya visiwa 12 Ukerewe. Na vijua kwa majina, nimefika mwenyewe, yani sikutuma mtu, nilikwenda mwenyewe. Kwa hivyo ninapenda tu kutoa rai kwa wale watumiaji wa mafuta aina ya petroli, kwa kuwa kule kwenye visiwa baadhi ya visiwa havina vituo vya mafuta, ninashauri kwamba mafuta yale yasihifadhiwe sehemu iliyozibwa, wayahifadhi sehemu ambayo upepo unaweza kuingia na kutoka, ili kupunguza uwezekano wa joto kuwa ndani ya hilo eneo, wakati serikali inafanya utaratibu wa kupeleka wawekezaji wa kuweka vituo vya mafuta ili waendelee kuwa salama, kwa sababu kuhifadhi mafuta ndani ni sawa na kukaa na bomu ndani.